Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nalohitaji kufanyiwa maboresho zaidi ni uratibu wa kufungamanisha miradi ya vipaumbele kwa sekta zinazohusika katika uzalishaji, swala ambalo limetufanya tupate manufaa kidogo kuliko ambavyo tungeweza kupata. Kwa mfano, tunapozungumza kutoa maji Lake Victoria kuja Dodoma, kwa muda mrefu tumejielekeza kuleta maji ya matumizi, maji safi na salama kutoka Victoria kuja Dodoma. Lakini kumbe tungeutumia mradi huo huo kwa kuongeza kilimo cha umwagiliaji maji, maji hayo yanakopita. Ndiyo ufungamanishaji ninaouzungumzia. Katika hili matarajio ni kwamba kamati ya uratibu wa uandaji wa dira mpya italenga kuhakikisha kuwa tunapotekeleza mipango inayotokana na dira mpya kwenye sekta moja inakuwa na mwingiliano na mchango katika sekta nyingine katika kufanya maboresho. Ni kwa maana hii tu ndipo tutatumia rasilimali zetu chache ipasavyo na kwa njia nzuri zaidi. Eneo la tano linahusu mchango mdogo wa mashirika ya umma katika kukuza uchumi wa nchi. Mbali na hatua zilizoanza kuchukuliwa kupitia msajili wa hazina, dira iweke mwelekeo wa uwekezaji na usimamizi wa maboresho ya kiutendaji wa mashirika ya serikali ili yaongeze ufanisi katika uendeshaji na yaweze kuhimili ushindani wa kikanda na kimataifa. Eneo la sita ni ushiriki wa sekta binafsi ya ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Kwa upande wa sekta binafsi ya ndani, ni lazima iendelee kuimarishwa na iwe tayari kuimarika. Sekta binafsi, serikali tuko tayari kuwaimarisha na muwe tayari kuimarishwa. Ili sekta ya uzalishaji ziwajibike vyema, taasisi za sekta binafsi za wenyeji za ndani zinatakiwa kuwa na uwezo na utayari wa kupokea na kushirikiana na wageni wanaokuja kuwekeza nchini, kufanya biashara na kutengeneza ajira kwa wananchi na hatimaye kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wetu. Hivyo ni matazamio yangu kwamba mtaangalia pia nafasi ya mashirika ya umma na taasisi za sekta binafsi katika kufikia malengo ya dira mpya tunayoiandaa. Eneo la saba ni suala la maadili ya taifa. Tathmini inatuonyesha kuwa tumepiga hatua katika kuweka mifumo ya kuongeza uwazi na kusimamia maadili kwenye utumishi wa umma. Hili tutaendelea kulisimamia vyema. Lakini jamii yetu ni zaidi ya utumishi wa umma. Sehemu kubwa zaidi ya jamii yetu ipo nje ya utumishi wa umma. Huko hakuna mifumo ya moja kwa moja ya kusimamia maadili yetu. Kama nchi lazima tuwe na misingi inayotuongoza na inayozingatia kwa uzito mkubwa, au tunayoizingatia kwa uzito mkubwa. Lazima tuwe na jamii yenye ujasiri wa kuhoji wanaojipatia mali wasio na maelezo nazo. Jamii inayochukia rushwa kila mahali. Jamii inayoweza kujituma na kufanya kazi bila kusukumwa. Jamii inayopinga uchakachuaji wa mazao kama pamba na korosho kuongezwa mawe. Jamii inayolaani ukwepaji wa kodi. Jamii ambayo haiwaibii waathirika wa ajali badala ya kuwaokoa. Tuamue kujenga jamii ya watu mahiri, makini na waadilifu. Jamii yenye maadili. Sina shaka kwamba swala hili litapewa uzito mkubwa kwenye mjadala wa kuandaa dira mpya na pia kuangalia ni kwa namna gani serikali Na taasisi zisizo za serikali ikiwemo taasisi za kidini zitakavyochangia kujenga maadili yetu. Misingi hii sio tu itajenga jamii bora, bali pia itawavutia wengi zaidi kuja Tanzania na kutufungulia fursa zaidi na zaidi. Tunapoandika dira mpya, lazima tuone uwezekano wa kuwa na maadili ya taifa. Eneo la 8 ni kubaini viashiria hatarishi na kuviwekea udhibiti. Uzoefu tulioupata katika utekelezaji wa dira ya mwaka 2025 ni kwamba kumekuwa na matukio makubwa ya kimazingira kama El Nino, ukame, uvamizi wa wadudu waharibifu, lakini pia matukio ya maradhi kama kolera na uviko 19, kuharibika kwa usalama wa dunia, vita vya kikanda vinavyoendelea ambavyo yamekuwa nje ya uwezo wetu kuwadhibiti au uwezo mdogo wa kukabiliana nayo. Mambo haya yakitokea yanaathiri kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Mathalan, mvua kubwa za El Nino za mwaka 98 ziliharibu miundombinu katika sehemu kubwa ya nchi yetu na kufuatiwa na ukame mkubwa sana uliosababisha uhaba mkubwa wa chakula na upungufu mkubwa wa umeme. Sasa kwenye hali hii hatutaweza kufanya maendeleo. Aidha, nchi yetu ilikumbwa na wimbi kubwa la wakimbizi kufuatia machafuko yaliyokuwa yanaendelea kwenye ukanda wa maziwa makuu. Vile vile kulikuwa na tatizo kubwa la ukimwi lililoathiri ustawi wa jamii na nguvu kazi ya taifa. Utekelezaji pia ulikumbana na mdororo mkubwa wa kiuchumi wa mwaka 2008 na baadaye 2022 ulipotokea mlipuko wa uviko. Hivi sasa tunaendelea kupambana na athari za ongezeko la bei ya mafuta duniani na uhaba wa dola za Kimarekani, fedha ambayo inatarajiwa sana au inategemewa sana duniani. Nimeainisha changamoto hizo ili tunapoandika ndoto yetu tutambue kwamba yapo matukio makubwa ya kidunia yanayoweza kuathiri utekelezaji wa dira yetu. Kwa kuwa dira inabainisha malengo na kutupa mwelekeo, lazima izingatie matukio ya dharura yanayoweza kuibuka duniani au hata hapa nchini. Hivyo mjadala tunaokwenda kuuanza kuhusu dira yetu inabidi utambue ukweli huo na tujadili pia kuhusu mbinu za kujihami na kujenga uhimilivu wa jamii na uchumi na kuwa na mfumo mzuri wa kubaini viashiria hatarishi na kisha kuweka mikakati ya kudhibiti hatari au kupunguza makali ya hatari hizo. Ndugu wananchi, maendeleo ya kiteknolojia duniani yanaambatana na fursa na changamoto. Kwa mfano, masuala ya akili bandia, teknolojia ya sarafu za kidigitali, cryptocurrencies, na hitajio la teknolojia ya nishati mbadala inaweza kuwa fursa au changamoto kwetu. Tukiwa na uelewa wa mambo na mipango mizuri, tunaweza tukazitumia fursa hizo kwa manufaa ya nchi yetu. Kinyume chake, tusipokuwa na mipango thabiti, mambo haya yataleta changamoto kwa taifa letu. Na ndio pale niliposema usipojipanga kujipangia, basi utakuja kupangiwa. Utaingia kwenye crisis na mataifa mengine yatatupangia. Mabadiliko haya sio upande wa teknolojia pekee. Kwa upande wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, inatarajiwa kutakuwa na ongezeko kubwa la biashara ya hewa ukaa, yani carbon market.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.